Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ana taarifa.
Ala, Jumanne Muliro.
Hii ambayo babu alituletea in advance.
Yes, ndio hiyo.
Haya, twende.
Ni kweli ama si kweli?
Taarifa ninazo, lakini sio kwenye soko lile. Pale karibu na TFF kuna vibanda vichache, huwa wanauza mabegi, huwa wanauza, wakati mwingine kuna mamalishe wanapika pika pale. Kuna vibanda ambavyo viko zigzag vya shughuli mbalimbali tofauti, lakini moto wenyewe umekwisha dhibitiwa pale. Vibanda vichache ambavyo vimejengwa kwa mabanzi, vimejengwa kwa mabati, kwa hiyo vilipata moto, lakini vikosi vya zimamoto vimewahi na kusema kweli moto ulishadhibitiwa. Hakuna madhara kwa yale ya binadamu ya moja kwa moja zaidi ya bidhaa chache ambazo zilikuwa kwenye hivyo vibanda, labda mabegi, lakini kuna sehemu zingine walikuwa wanapika pika chakula, mamalishe. Hivyo vibanda kama 25 30 vile vidogo vidogo vinaweza kuwa vimepata athari, lakini moto umeshadhibitiwa.
Kwa hiyo hapo unaweza ukasema ni eneo gani afande?
Eneo lote lile linaitwa Karume kwa sababu mpaka kwenye uwanja wa mpira pale TFF pale ni vile karibu na TFF pale.
Nini kilichopelekea moto huo?
Siwezi kusema kwa haraka nini kimesababisha. Ukiangalia pale pana umeme, ukiangalia pale kuna mamalishe wanatumia moto, ukiangalia ni alfajiri, kwa hiyo watu wanawahi pale. Bado haijajulikana ni nini chanzo, lakini itoshe tu kwamba moto umekwisha dhibitiwa na vikosi vile vimefanya kazi kubwa ya ziada.
Tunamshukuru sana kamanda kwa kutupa ushirikiano, yes, wa haraka sana.
Jumanne Muliro. Kwa hiyo moto umeshadhibitiwa.
Moto ushadhibitiwa na shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida.
Okay.